Na kazi hii hatuwezi kuifanya kama tutachukua muda mwingi kudili na personality badala ya issue. Kuna utaratibu na mazoea ya kuamini, na hii ndiyo hofu niliyoiona ya watu. Amezungumza hapa mwenyekiti wetu wa chama cha wafanyakazi kwamba kuna watu wana hofu ya mabadiliko, na hofu ya mabadiliko tunaitengeneza sisi viongozi, kwa sababu ukiingia mahali badala ya kushughulika na jambo unaanza kushughulika na watu. Mtu atakuja baadaye, issue ndo inaanza. Unachambua issue, utagundua issue hii imekwama kwa nini. Kuna rasilimali zinahitajika, zipo, ndio zipo. Kuna rasilimali watu wapo, ndio wapo. Haya, nani anakwamisha? Ndo anakuja ni kitu cha tano cha sita huko kwenye utaratibu wa management. Cha kwanza ni issue, na hiki ndicho wote tujielekeze. Watanzania wanataka umeme. Akiambiwa hey, njoo, meneja anakuita, fika. Kama ninyi mnaishi kwa utaratibu wa kuweka mguu sawa, weka mguu sawa, mwambie Watanzania wanataka umeme. Meneja, unapowatuma wafanyakazi wako usiwaangalie kwa namna mnavyofahamiana, mashirikiano yenu, ndugu wenu, umetoka sehemu moja, sio muhimu. Watanzania wanataka umeme, tena wanataka umeme kwa ajili ya shughuli zao za uchumi. Uwe wimbo wetu TANESCO kuanzia sasa kwenda mbele, Watanzania wanataka umeme. Tukiimba wimbo huo hatutashughulika na mtu, tutashughulika na umeme. Na umeme ukiwepo wa uhakika, hakuna mtu atahangaika na mtu. Kama umeme haupo, mtatafuta mchawi, mtasema nani anatukwamisha, kwa nini umeme haupo? Salama yenu ninyi wote na hawa wote waliopo kwenye nafasi zao, nikiwemo na mimi, ni Watanzania wawe na umeme, period. Hizi nyingine story tu, tunapoteza muda. Watanzania wanataka umeme. Hata tungeongea vipi, tukasema nini, tukarukaruka, tukawa na marathon ya umeme TANESCO, kama hawana umeme bado Watanzania hawatatuelewa. Na mwisho wa siku aliyetuteua ataona tumsaidie. Sasa nyie mnisaidie niwe waziri bora, watu wapate umeme. Ninaomba na familia yangu, kawaida yangu nawaombea wote ninaowasimamia, lakini nitawaombea kwa Mungu, Mungu awape nguvu Watanzania wapate umeme. Lakini ni lazima tuwe wabunifu, ni lazima tufikiri, ni lazima tuwe michakato ya haraka, ni lazima tuwaunganishe wafanyakazi. Na ili katibu mkuu, na kuomba wewe na MD na bodi muwe in charge wa kusimamia shirika hili. Hawa watu masaa mengi kwenye maisha yao wafanyakazi, na nataka niseme katika rasilimali muhimu ya kwanza mahali popote pale ni rasilimali watu. Unaweza ukawa na mabilioni ya pesa ukasema tunataka kwenye generation tupate trilioni 1.2, zikawepo trilioni 1.5. Baadaye ukaja ukasema kwenye transmission ninahitaji trilioni 2, wakakupa trilioni 5. Baadaye ukasema kwenye distribution nahitaji trilioni 3, wakakupa trilioni 5. Kama huna rasilimali watu iliyomotishwa, hizi fedha zote zinageuka kukosa maana. Na wafanyakazi wote unaowaona, katibu mkuu, maisha yao yote ya utumishi wao ukigawanya katika maisha ya mwanadamu ya kufanya kazi, masaa mengi anayatumia akiwa kazini.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.